Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Diva the Boss.
Yep.
Diva baada ya kuona kwamba Alikiba kamvaa Diamond, imebidi na yeye akatae.
Kwa manake Diva, tukikumbuka historia inatuambia kwamba Diva na Alikiba washakuwa wapenzi, si ndio hivyo?
Lakini historia pia hiyo hiyo inatuambia kwamba Diva na Diamond yani wao walikuwa marafiki kabla hata Alikiba kuingia katika urafiki mpaka na mahusiano na Diva.
Okay. Ya Alikiba. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo na Diva sasa hivi tena recently, au sio?
Yep.
Diva anatuambia yeye atakufa akimshabikia Diamond Platnumz.
Diamond maisha yake yote, ongea ongeni, tukaneni tukaneni, fanyeni kila kitu, lakini yeye ni shabiki wa Diamond.
Diamond. Kwa hiyo sasa hawezi kuona Alikiba eti kisa alikuwa naye katika mahusiano, anamchafua Diamond, mtu ambaye ameshasema kwamba nitakufa naye, nitashabikia mpaka nife.
Okay. Kwamba ndo alafu ndo msanii mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki kulingana na Diva the Boss.
Kutokana na nani? Kulingana na Diva.
Kwa manake yeye kuhusiana na Mondi mwache. Kwa sasa hivi tulitegemea labda issue atakalia kimya kwa sababu ni Alikiba akasema, lakini yeye kaamua kuliongelea naye pia.
Kwa manake inavyoonekana ni kwamba Alikiba yani kwa Diva issue nzima ya mapenzi yani haina nguvu kwake kama ambavyo anampenda Simba.
Yep, haina nguvu. Yep.
So hapa amekuja bwana baada ya Alikiba kuwa amemchana Diamond kwamba Sadara sikiliza, Sadara nisikilize. Kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja amewahi tangaza ana hela akaandikwa Forbes. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha. Anasema ila wale wenye akili ndefu medioka. Unaona kwamba wale wenye akili fupi ndo wanadanganyika, lakini wale wenye akili ndefu hawawezi wakadanganyika.
Okay. Sawa.
Diva the Boss bwana akachukua huu ujumbe alafu akaja akaandika kwamba hizi hela zinaumiza sana watu.
Pesa za Mondi zinaumiza sana watu, zinavuruga.
Pesa za Mondi. Anasema hizi hela zinaumiza sana watu.
Sawa.
Sijui ni kwa nini watu wanaumia na hizi hela jamani.
Okay.
Anasema tutafute hela vijana. Tutafute hela vijana, fainali ni uzeeni.
Vijana. Sawa sawa.
Anasema sijaelewa hii twiti, aliyeelewa please atuambie maana yake ni nini. Anasema jamani, njoni hata huku mle bite stamp. Akawatagi pale wapi ambapo bite stamp zinapatikana.
Zinapatikana.
So Diva the Boss anasema cha msingi ni tutafute hela, kwa sababu inavyoonekana ugomvi huu wote, kero hizi zote ni kwa sababu ya pesa.
Kwa maana ni kwa sababu ya pesa. Pesa. Kwa mwamba ana pesa, lakini watu hawataki kuamini kama ana pesa. Kwa hiyo inabidi tutafute pesa, kwa sababu wanasema matajiri wasingeweza kubishana hizi mambo. Unaona, yani kwa mfano mtu amesikia kwamba Diamond ana pesa, alafu tena akaja tajiri akaja akatokea akambishia. Kwa hiyo tajiri akawa anawaza huyu jamani hana hela, atabishanaje na watu alafu ni tajiri? Kwa hiyo ukiwa na pesa huwezi kubishana ukaingilia mambo ya hivyo.
Yeah.
Si ya Mondi, si ana wamemwandika kwenye Forbes, mara sio tajiri, ana utajiri mdogo, huwezi kuingilia. Kwa maana tutafute pesa.
Sasa hapa huyu hapa akaja mziki, akaja akasema kwamba mziki umemshinda mbwa huyo, anataka kiki kupitia Mondi. Huyu hapa anasema kwamba kadi kwani kataja mtu jamani, kwa nini umuite mwenzio mbwa? Huyu mwingine anasema kwamba huyo bwana wako Diamond hajawahi kutoa vijembe, alafu mbona hajataja mtu? Huyu mwingine akasema kwamba kwani akatajwa mtu jamani, machawa bwana mna tabu. Mwingine akasema kwamba kwani ule msamiati wa Kigagula uliuelewaga wewe Diva the Boss? Leo unapotaka tukusaidie msamiati wa nani?
Nanili Sadala.
Sadala. Wewe ulipoitwa na Alikiba Kigagula ulielewaga maana yake ni nini?
Uliuelewa?
Mbona ukujaga kusema sijaelewa, naombeni mnisaidie mara Kigagula?
Nisaidie maana Kigagula ni nini? Alikiba na maneno. Alikiba ni wa moto.
Mwingine anasema kwamba sasa kama hujaelewa umejuaje hizi ni hela zinaumiza, kwamba hizi hela zinaumiza watu? Anasema kwamba Sadala wewe.
Wanaendelea tena kuongeza Sadala mkuu.
Kwamba Diva kama hujaelewa umejuaje ni hela?
Ni sababu ya hela watu wanaumia.
Yaani umejuaje sababu ni hela?
Okay. Kweli.
Huyu mwingine anasema kwamba acheni sifa jamani, Kiba hajamtaja Diamond Platnumz, acheni upuuzi nyie timavi. Na wewe Diva si ulikuwa salikuwa bwana wako, ni kwa nini hujamuuliza? Hebu acha njaa za kipumbavu, hupewi hata baiskeli.
Kwa Kwa hiyo maana yake anavyomshabikia hivyo anategemea chochote kutoka kwa Mondi.
So hapa anasema kwamba Achene sifa kwa sababu Kiba hajamtaja Diamond Platnumz.
Alikiba. Sawa sawa.
Kwa sababu kwamba Ali kama Ali hatimaye ameingia kwenye mipasho sasa baada ya mziki kushindikana kwake. Unaona, kuna saa kwamba Alikiba amepata muhaho jamani. Kwa sababu kwamba huyo Kiba nadhani ana shida na kwamba huyo Kiba unadhani ana shida na hela kama ulivyo wewe. Kila timu una tamaa nao umehamia WCB ili upate followers zaidi, ufikishe milioni 3. Pole Diva Mishavu, Diva Minyama Uzembe, Diva Mtambi.
Jamani, kwamba kila timu unatamani uwepo tu, yani kila timu, timu Konde Gang,
kila timu una tamaa. Nao umehamia WCB ili upate followers zaidi. Hivi kweli WCB ndo kuna followers au sio?
Kule kidogo kuna nguvu fulani hivi yani. Kwa hiyo naona ukiwa shabiki wa WCB unaweza mambo yako kaenda fresh, yakawa ni kamseleleko. Kidogo kule Yeah, kwa sababu unakumbuka mimi nakuwa najiuliza, nakumbuka na Baba Levo kuna kipindi fulani alisema kwamba hivi hii account yangu nakuja kuiuza kwa Baba Levo, nakuja kuuza kwa dalali.
ukawa ni sadara.
Kipindi hicho kwa ina followers 400,000, dalali hata nikiuza mtajikuta kwenye anawatangazia mambo ya nyumba. Lakini sasa hivi anaelekea milioni. Yaani muda mfupi kija nikiangalia nikikumbuka alipoongeza ile kauli na sio alipoingia Wasafi. Sasa anakaribia milioni 1.
Kwa alikuwa na 400,000,
Alikuwa na 400,000, sasa hivi ana 997,000. Kwa hiyo unaona sasa ni mtu fulani ambao ukiingia tu Wasafi mambo yanakuwa burudani.
Huyu hapa anasema kwamba sasa wewe kama hujaelewa mbona unasema hela zinaumiza watu, pumbavu. Kwa sababu kwamba wenye pesa waga hawasemi. Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe zisingekuwa zinakuumiza usingekuwa una washawashwa hivyo. Yaani kama umevaa nguo mbichi ya ndani. Anasema Alikiba alivyokukataa ukahamia kwa Mondi, unadhani yeye ndo kwamba eti unadhani yeye ndo atakukula. Akasema pole sana Diva the Boss, labda uende kwa Baba Levo.
Jamani, kwa maana yake yani yeye inavyoonekana ni kwamba yeye anajisogeza kwa Mondi Ili atoke naye kimapenzi.
ili atoke naye kimapenzi. Sasa kwamba umepata muhao Diva the Boss, kwa sababu kwamba tumuache bwana atoe albamu yake. Tushajua kuwa yupo
King Kiba.
Mwingine anasema kwamba jiwe gizani hilo, kwa sababu kwamba tushajua anatafuta attention ili atoe albamu yake, kumbe bila Chibu mziki hamna kabisa, au sio?
Timu Wasafi wanachukua kama vile point hiyo. Na ikitokea kweli akaachia ngoma, akaachia albamu yake, watasema wataitumia kama vile fimbo kwamba alikuwa analazimisha ili aweze kutoa albamu yake.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.